Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Mnenge. Mnenge, game ya Simba ya jana. Ehe. Game ya Simba ya jana bwana, kuna watu wanasema Simba hajafanya vizuri kwa sababu watu wanasema kwamba ilikuwa mechi mchekea, kwamba wanacheza na wamanga ambao sio original, kwa maana ya Al Ahli Tripoli, kwamba ni vibonde kwa Simba. Of course on paper kwamba Simba alikuwa favorite ya game, lakini atmosphere ulivyoiona, tuambie, jicho lako linaonaje kuhusu mechi yenyewe?
Kwa ujumla ukiangalia mechi unaweza kusema kwamba Simba ni wakubwa kwa rekodi za siku za karibuni, kwa maana Simba amekuwa anapatikana sana kwenye hatua za makundi ya vilabu barani Afrika, tofauti kidogo na Al Ahli Tripoli. Lakini hiyo pekee haitoshi kuonyesha kwamba Simba ni wakubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye uwekezaji Al Ahli Tripoli wamewekeza kwa kiasi kikubwa. Unaona wana wachezaji wametoa Spilens, Atoile, kuna wengine wamewatolea wakina Mabululu wamewatoa ile Etihad pale Misri, wamemnunua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukiona kwenye eneo la kuwekeza wamewekeza, kwa maana kwamba ni timu ambayo pia na yenyewe inataka kutafuta kitu. Kwa upande wa kusema Simba walikuwa wanakutana na kibonde, hapana, yani walikuwa wanakutana na timu yani ni kubwa kwangu mimi nasema ni timu kubwa ambayo yenye ushindani pia vile vile. Na ukiangalia hata mashabiki wao ni watu ambao ni watu fulani ambao ni wale machizi mpira. Unaona kabisa ni atmosphere uwanjani mle. Kweli kama hauko vizuri kichwani ni sio mazingira rahisi kucheza na mechi ya design ya namna ile.
Simba anatoka sare, mechi ambayo watu walikuwa wanaamini Simba anaweza akafanya kama Yanga alivyofanya ugenini. Unafikiri Simba amefanikiwa jana?
Simba walifanikiwa kwa sababu ujue toka mechi ambazo za kiushindani zimeanza, kwa maana za mashindano rasmi, Simba walikuwa wakicheza mechi nyingi sana ambazo wamekuwa wana dominate wao, yani mpira unakuwa muda mwingi wanao wao. Kwa hiyo wakati mwingine unashindwa kupata ladha au kupata ile test, kwa maana what if siku ikitokea tunakutana na timu ambayo wao ndo wana mpira zaidi, sanaa ya uzuiaji inakuwepo vipi kwa upande wetu? Kwa hiyo unaona jana kwa kiasi kikubwa unaweza kupata picha, kwa maana siku ikitokea Simba wanashambuliwa kwa kiasi kikubwa, wanaweza vipi kuhimili mashambulizi kama yale. Kwa jana yes walifanikiwa, kwa maana approach ukiangalia hata ya mwalimu unaona alienda na viungo wawili ambao na kuna Debra na huyu Yusuph Kagoma. Yusuf huyo ni typical defensive midfielder, na tofauti kidogo na Debra ambaye huwa anasogea juu, lakini jana unaona muda mwingi alikuwa ame sit down zaidi. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni mpango kazi kabisa ambao mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi alikuwa ameuandaa, na ukiangalia ukisikiza interview za mwalimu Fadlu kabla ya mechi, ni mtu ambaye alikuwa ana picha kamili ya ile timu kwamba ni timu ya aina gani, hata mashabiki wao watakuja kinamna gani. Kwa hiyo waliandaa mpango kazi wa aina ya mechi ambayo wameenda kuicheza jana. Kwa hiyo kwangu mimi yes naweza kusema Simba wamefanikiwa, na aina ya timu ambayo ilienda kucheza nayo ni timu ambayo ina mashabiki wengi, ina njaa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima waende kucheza vile. Unajua mechi za Kiafrika nyingi sana ni ngumu sana timu kupata matokeo. Yes, inatokea timu nyingi, kuna baadhi ya timu wao zinaenda kupata matokeo kwenye viwanja vya ugenini, lakini si kila timu inaweza kwenda kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini, au si kila timu ambayo inaweza kuifunga kwao. Kwa mechi aina ya mechi ya jana ilikuwa ni ngumu sana Simba kwenda kujaribu kupishana na Al Ahli Tripoli. Kwa nadhani ndio maana Simba walifanikiwa kile ambacho kwangu mimi naweza kusema kwa kiasi kikubwa Simba amefanikiwa, na hata kwa ukimsikiza hata mwalimu na hata mimi ninavyoamini kwamba itakuwa ni mazingira tofauti na ni mechi tofauti na ile ambayo wamecheza jana Simba.
Miongoni mwa timu ambazo zimeshinda ugenini, Yanga wamo kwenye Champions League, wameshinda ugenini dhidi ya CBE, lakini pia Orlando wanampiga Jwaneng Galaxy pale kwake, lakini Mazembe pia ananawiri akimpiga Red Arrows.
Jwaneng Galaxy Red Arrows
Unafikiri hawa majiant Simba amefeli wapi kupata unani? Of course mechi ilikuwa tight sana, kimfano dakika za mwisho wale wanaingiza double strike kama Bululu na Accra wanamweka pale na Fadlu pale pale anaamua kufanya mabadiliko, kuongeza beki pale.
na yeye akafanya substitute
Chamu anakwenda kuongeza namba ya mabeki pale, anamtoa Fernandez, anaingia nani pale, Ngoma.
Chamou Karaboue.
Yes.
Ukiona kwa maana ya kuna vijana wamepata matokeo. Ujue ukiweka mzani wa TP na Red Arrows unaona TP ni timu ambayo ni kubwa zaidi, imewekeza zaidi.
Imewekeza zaidi pia, ila ni kubwa, ina historia Afrika.
Alafu ukienda hata Ujue mechi wakati mwingine hiyo inaongezwa na mashabiki uwanjani.
Mm.
Angalia kwa mechi ya TP Mazembe wanacheza na Red Arrows, hakukuwa na ile tishio kubwa la mashabiki kwa sababu mashabiki walikuwepo lakini sio wengi kiasi kile.
Mm.
Ukienda mechi ya Goal wanacheza na Al Ahly au wenye mpira wao Afrika anapigwa kwa ujue kwa Goal na Al Ahly huwezi kushangaa vile kwa sababu Al Ahly ni timu ambayo iko yani ni timu mbili ambazo ni tofauti.
Bwana. Mm. Na yeye goli anapigwa kwao tatu.
Na kingine ujue, na kingine pia ujue wale Al Ahly wakija kucheza na vijana wameenda kucheza vile na Kenya na Gor Mahia, ukiwaambia hao wakavuka mipaka kidogo wakaingia kucheza Dar es Salaam hawezi kucheza vile.
Tofauti. Ila pia hakuwaheshimu. Mm. Mm. Kenya na Gora. Waje hapa. Hawezi kucheza vile.
Kwa hiyo wao pia huwa wanaangalia hii aina ya timu kwa sababu Gor hawapatikani kwenye mashindano ya Afrika muda mwingi.
Ndo wanajitafuta baada ya kufungiwa nchi yao na nini.
Wanajitafuta, ukiangalia nchi yao ingekuwa na matatizo hivyo. Kwa hiyo hata wale Al wameenda kucheza pale walikuwa na picha halisi kwamba wanaenda kucheza na timu ya aina gani, yani hawakuwa na pressure kubwa tofauti na kile wanajua kucheza Dar es Salaam pale na Giant wawili.
Mm. Walikuwa na picha halisi. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia bado kuna wengine ambao umesema Yanga unajua wameenda kucheza na CB.
Mm.
Siwezi kusema kwamba nikawadharau CB kwa sababu CB tunazungumzia ni timu ambayo hata masikioni mwa watu ukimwambia ni timu mpya kabisa.
Mm. Ni mapya. Watajua ni wanafunzi wa chuo.
Kwa hata Yanga wameenda kucheza pale wakiwa wako comfortable zaidi, ingawaje Yanga ya ilikuwa mechi ngumu.
Mm. Ndio ilikuwa mechi ngumu. Waliwapa mechi
Ujue ukiangalia tena CB ni timu ambayo inaonekana wanaweza kupossess mpira vizuri, ingawaje kwenye final third kule ndo kidogo wana hawako vizuri zaidi.
wana possess. Yeah, ila final walikuwa wana shida.
Kwa hiyo hata mechi ya Yanga ukiangalia hata jukwaani wakati mwingine ile atmosphere ya mashabiki hakuna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata ile hofu ya wachezaji, kwa maana kusema kwamba kuna hofu fulani inakuwa kwa hiyo mnakuwa mnacheza kwenye ile rhythm ambayo mfanyaje mmezoea, mmepanga na vile vile kwenye uwanja wa mazoezi mmeandaa.
Meipanga.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi naamini Simba walikutana na timu ambayo ni kama ukitoa hichi ambacho Simba wamekuwa wakifanikiwa siku za karibuni, mzani kama vile ulikuwa haupishani sana kwa sababu kwenye kuwekeza ukiangalia wamewekeza sana wale wana wachezaji kina Mabululu ambao ni mchezaji ambao hata Simba kuna kipindi itamko wanamhitaji, lakini yule ameenda kuchukuliwa kwa B+ huko.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaona ni mchezaji mkubwa na anapatikana kwenye timu ya taifa ya Angola.
Mm. Bilioni 4.5 kwenda mbele huko.
Bilioni 4, bilioni 4.5. Sasa unaona kwa timu zetu unaweza kununua wachezaji.
Alafu mshahara wake milioni 130 na ngapi kwa mwezi.
Unaona. Kwa hiyo ni timu ambayo imewekeza.
Wamewekeza.
Wale wamechukua wachezaji nadhani ni Esperance Tunisia, timu kubwa ujue.
Mm.
Kwa hiyo ni timu ambayo inajitafuta, lakini wachezaji wa Ahly, ushaona?
Kuna mchezaji kutoka Ahali pale.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa, pamoja na kwamba timu bado inajitafuta hivyo.
Mm.
Kwa hiyo Simba alikutana na mpinzani sahihi kabisa. Kwa hiyo hata kwa matokeo yaliyotokea mimi haikunishangaza.
Fadlu afanye nini kwenye mechi ya marudiano Tanzania? Of course kwa matokeo alivyo, naamini kwamba sare yoyote inamuondoa Simba kwenye inamueliminate Simba, hawezi kuqualify kwenda hatua ya makundi, mtazamaji. Lakini pia Simba ni lazima aweke mpira nyavuni kwenye mechi ya marudiano kwa Mkapa Dar es Salaam.
Mpango mzuri ambao waliutengeneza, lakini golikipa akakaimara.
Na mbaya zaidi, Simba na kumbukumbu ambayo sio nzuri kwa anapotoka sare hasa ya suluhu ugenini.
Joshua Mutale Budo alipeleka mpira ule, ingawa haukuwa na kasi ya kutosha.
Unakumbuka Yudi Songo alichowafanyia hapa Suluhu kule, lakini hapa 1-1 na Simba anachomoa goli la jioni sana kwa penalty ya Erasto Nyoni baada ya Sheva kufanyiwa nini madhambi.
Ndio. Penalty ya Erasto Nyoni. Dhambi.
Ana equalize, lakini haikuweza kumfaa kwenda Simba kwenye hatua nyingine. Simba waingie na approach gani? Ni mechi ya kuichukulia kawaida au ni nini wafanye? Kwa sababu tumemwona Ateba amefanya vizuri sana akiwa pale, lakini baada ya Ateba kutoka anaingia Mashaka, Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka.
Nafikiri experience ilipungua pale.
Ya ujue na ndio maana nilikujua rudi nimekuambia.
Kuna nani sasa, nini Simba afanye?
Ujue mimi naamini kabisa kwa sababu hata kocha nimemsikia kwenye interview yake anakuambia itakuwa ni mechi tofauti na ile waliocheza jana. Kwa hiyo mipira ya Kiafrika siku zote hata wale wa Al Ahli Tripoli nadhani jana kama vile wamekuwa disappointed kidogo kwa sababu waliamini kwamba wanaweza kuanza kutia mguu kwenye hatua kwenda hatua ya makundi kwa maana ya mechi ya jana, kwa maana kuna matokeo watayapata, lakini kwa ile sare hata wao inawafikirisha pia vile vile, kwa sababu ukiangalia jinsi muda unavyoenda walikuwa wako disappointed sana, hadi kwenye benchi lao la ufundi pale walikuwa Wamepaniki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wao waliamini kabisa wanaweza kwenda kushinda ile mechi ya nyumbani. Kwa hiyo walichokutana nacho ilikuwa ni surprise. Kwa hiyo nadhani katika mechi ya marudiano Mwalimu Fadlu hawezi kuingia na approach ya mechi ya jana, ingawaje tahadhari inahitajika kwa sababu bado wale ni wachezaji wenye quality ambao wanaweza wakati wote wakakushangaza, wakina Mabululu ni wachezaji wakubwa sana unazungumzia hivi kwa bara la Afrika kwa sasa. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wataingia na approach ya mechi tofauti, na ukizingatia kutakuwa kuna atmosphere ya washabiki pale Mkapa itajaa. Mimi nadhani Simba watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, na ingawaje tahadhari inahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Mazingira ya mechi ya jana ile ambayo ilikuwa ina vitu vingi sana nje ya uwanja, mimi naamini watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi wakishinda kwenye mechi ya Dar es Salaam pale.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni Mnenge, mchambuzi wetu hapa BMTV Tanzania. Unamzungumziaje Kamara, uwezo wake, save alivyozifanya? Unafikiri pale alideserve kuanza nyuma ya Aishi Manula, nyuma ya Ali Salim, kipa wa timu ya taifa, nyuma ya Hussein Abel, nyuma ya Teru?
Ujue katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni Simba wamekuwa wanapata makipa, wamempata hata Ayubu, lakini kwangu mimi naona Kamara ni zaidi hata ya Ayubu kwa sababu namuona kwanza ni mtulivu sana.
Lacroix.
Yaani unajua wakati mwingine mnapokuwa hata nyinyi mabeki nyuma yenu mna mtu mtulivu, hata nyinyi mnakuwa mna utulivu. Lakini mnapokuwa na goalkeeper ambaye mkimrudishia mipira au ikitokea makosa kidogo, yeye mnaona naye ana panic, kiukweli mnaweza kuwa hata nyinyi wenyewe mnakuwa kuna confidence fulani mnapungua.
Mpeche mpeche.
Lakini Kamara ana kechi nzuri, yani ukiona mpira ambao kuna moja, ujue kipindi cha kwanza Mabululu aliweka mpira kifuani akapiga ule mpira, alilenga kabisa kwamba naupoza afu na udaka.
Akashoot.
Kwa maana unaona kabisa yani aliandaa kitu fulani, sio kama ulimponyoka. Kwa hiyo ni kipa ambaye ana kechi nzuri, akiamua kutoka anaenda kutoka, anafanya jambo fulani. Kwa hiyo anawapa ulinzi mzuri sana eneo la defense na timu kwa ujumla. Kwa hiyo Kamara kwangu mimi mpaka sasa hivi ana deserve kuanza kwa wale makipa ambao, kwa sababu ana vitu vingi, ana footwork nzuri, ana kechi nzuri, ana uwezo wa yani ana kila kitu. Kwangu mimi composure ya kutosha, yani anawapa vitu vingi sana walinzi wake.
Composure ya kutosha.
Unajua kweli Simba amepata kipa mzuri sana.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunapokwenda kumaliza, una ushauri gani kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kwa sababu wana pressure kwenye mchezo, maana kucheza nyuma ya mashabiki wako pia ni kuna kitu wanakudimandi. Simba wafanyeje sasa kwenye mechi ya marudiano? Yote hayo yanawezekana, na wao wanakuja Al Ahli Tripoli, wanaamini kwamba sare yoyote inawapeleka hatua ya makundi, na Simba itakuwa ni fedheha kubwa wakitolewa kwao, halafu hatua ndogo ya makundi, halafu kombe ambalo ni dogo.
Ya, kwangu mimi nadhani Simba wanatakiwa cha kufanya ni kwamba wanatakiwa ile mechi ya jana waiangalie wapi ambako inawezekana walipatia wapi, ujue pamoja na kwamba walipatia viko ambavyo walikosea pia vile vile. Kwa hiyo inabidi warudi darasani waone kipi ambacho walikosea, kipi ambacho walipatia kwenye kile walichokipatia kuboresha zaidi. Na naamini kabisa kuna baadhi ya watu jana hawakutumika, na hiyo ilikuwa mpango kazi. Ukitaka kuamini kama ni mpango kazi, mtu kama Awesu amekuwa na kiwango kizuri sana. Na ujue wachezaji wa aina ya Awesu, ujue ni wale watu ambao wameshazoea kuwa na mpira muda mwingi mguuni. Kwa hiyo ndio maana mechi ya jana ambayo mwalimu alijua kabisa hatutakuwa na mpira mwingi muda mwingi mguuni. Kwa hiyo ndio maana Awesu jana hakutumika. Bahati mbaya ni kwamba wameenda kutumika watu ambao anaamini kabisa wana uwezo mkubwa sana wa kuzuia, wa kufanyaje hivyo, kupambana kwenye mapambano. Kwa hiyo naamini kwenye mechi inayokuja mtu kama Awesu naamini anaweza akapata nafasi, ingawaje hiyo ni swala la mwalimu yeye na benchi lake.
Ya mwalimu.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa jinsi ninachomuona, Simba wanatakiwa waingie na tahadhari. Tahadhari inahitajika, ujue msifungue booster moja kwa moja kwa maana tunaenda kushambulia tu. Hata kwa maana beki kama Shemalon, kuna aina ya vitu ambavyo havipunguze. Unajua wakati mwingine huwa anapata.
Sana. Kwanza ile ya jana watu wanasema ilikuwa penalty bana. Hebu unganisha kati.
Hapana, for me haikuwa penalty kwa sababu ujue ukimwanga mwamuzi alikuwa sahihi.
Kwa mwalimu mzee ilikuwa sahihi.
Unajua, na ukitaka kuamini kama mwamuzi alikuwa sahihi, mwamuzi alikimbia, yani alikuwa kama vile hatua kama 5 kutoka kwenye eneo na wakati wanachezana lile tukio ambalo unasemekana alikuwa penalty.
Na alikuwa pale pale.
Na ukiangalia mshambuliaji wa Al Tripoli alichokosea yeye, unajua washambuliaji wakubwa pale ni kwamba aliruhusu Shemaloni akaja upande wake wa pembeni, yeye ya kwa kulia.
Wa kulia.
Pale alikuwa anatakiwa kila namna amweke Shemaloni nyuma kabisa. Sasa na Shemaloni alikuwa mjanja, unajua wakati ule mshambuliaji unajua alitafuta penalty zaidi kuliko kutafuta goli. Sababu ule mpira wakati Shemaloni anaupiga, yeye hakuwa anataka ukatoka nje kwa sababu hakumgusa kabisa.
Ulikabadilisha uelekeo.
Yaani hata kama kulikuwa kuna usaidizi wa hivi VAR bado isingeamua kwamba ni penalty.
Watu wanasema nguvu aliyotumia Shemaloni alafu ametokea nyuma.
Hapana, unajua nguvu ni kwamba inawezekana mimi nilikuwa napambana sikukugusa, lakini nimekuja kuutaka mpira kutoka nyuma, sijakugusa wewe. Kwa hiyo kuna unajua unaweza ukatoa mpira na ukamkata mtu, lakini Che Malone pale alicheza mpira peke yake. Kwa hiyo for me haikustahili kuwa penalty na
Che Malone anaruhusu vipi mpira udunde alafu mpite aje azunguke kufanya?
Che Malone ule mpira kama ukifuatilia vizuri zaidi, ule mpira baada ya yule mshambuliaji kupasiwa, Che Malone alikuwa anataka kwenda kuingia mwilini wa yule mtu ili amzuie ule mpira, labda bahati nzuri mshambuliaji akawa mjanja zaidi, akamkwepa alafu akapita mbele ya mpira.
Alidelay. Akamkwepa. Akamzunguka.
Ghafla Che Malone akajiona tayari yuko nyuma. Na msifu Che Malone kwa maana hakukata tamaa wakati anakwenda, ingawaje ilikuwa ni riski sana. Unajua kwa sehemu zingine ambako waamuzi wanakuwa hawako makini, unaweza kweli ukafunika, unaweza kujikuta unafunika.
Riski sana. Ni tuta. Mwamuzi angetoa tuta pale, kulikuwa na lawama.
Bado isingekuwa lawama, labda kwa sisi ambao tunaweza kupata picha za marejeo huku ndio tungelaumu, lakini ilikuwa ni mazingira magumu sana kutokuamua penalti.
Isikuwa na lawama.
Ile unampa credit kubwa sana mwamuzi wa mechi ya jana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni Mnenge tunamaliza naye hivyo, lakini video itakayofuata tutazungumzia Young Africans. Mimi naitwa Peter Luse, mchambuzi wetu kama nilivyokuambia ni Mnenge. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumezungumza Simba Sports Club kuelekea mechi yao ya marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli ambapo jana ametoka sare. Kikubwa Simba wafanye nini? Mnenge amekwisha kuongea na ni jukumu la makocha na benchi la ufundi sasa la Simba kujua nini wafanye kwa ajili ya mustakabali ya klabu yao kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ifuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, BMTV Tanzania. Mimi ni Peter Luse. Chao.
Mpango mzuri ambao waliutengeneza, lakini golikipa kakaimara Joshua Mutale Budo alipeleka mpira ule, ingawaje haukuwa kwa kasi ya kutosha.